Na wengineo. Tuwasifie kwa moyo wa dhati, na tunapowasifia tuchunge ndimi zetu, tusije tukaonekana sisi ni watu wa hovyo. Tuwasifie kwa hekima na kwa busara. Msifie kwa kazi kubwa anayoifanya, na kama una mapenzi naye onyesha mapenzi ya dhati kwake, muheshimishe, kwa sababu ukizungumza lugha nzuri utaonekana ni kijana smart, utaonekana ni mtu smart. Mwisho wa siku hata anayekusikiliza atakusikiliza akiwa smart. Sasa changamoto ya wanaharakati ambao tunaizungumzia serikali, baadhi yetu kwa kuipongeza, tumekuwa na mihemko. Mimi niseme tu mzee wangu mzee Kinana ni mzee mwenye maarifa mengi sana, na ni mzee ambaye anasaidia Chama cha Mapinduzi, anasaidia serikali. Ni watu ambao Dr. Samia anamsifu sana, ni watu ambao ameishi nao kwa wema. Dr. Samia hakutaka makundi ya aina yoyote. Ndio maana tukiangalia katika utawala uliokuwepo hivi sasa, kuna watu walishaanzisha makundi, sio timu Magufuli, timu Kikwete, sio timu nani, timu Samia. Dr. Samia Suluhu Hassan haya matimu yote ameyavunja, wote wanafanya kazi kwa kauli hii. Ukiangalia walioteuliwa na Kikwete enzi za nyuma wapo, ukiangalia walioteuliwa na Magufuli wapo, na ukiangalia aliowateua mwenyewe Dr. Samia wapo. Kwa sababu Dr. Samia angekuwa na kile kitu kinachoitwa utimu, sidhani mpaka hii leo kama mzee Kinana angerudi kwenye, angekuwa na utimu Dr. Samia, sidhani kama angerudi kwenye mfumo. Makamba sidhani kama angerudi kwenye mfumo. Nape sidhani kama angerudi kwenye mfumo. Maana hiyo ni timu ya zamani kabisa. Na tukija kwenye timu Magufuli tukizungumza, ambao watu wanasema kwamba ni timu Magufuli, sidhani kama Doto Biteko angekuwepo. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan hajali mambo ya timu. Sidhani kama Dr. Doto Biteko angekuwepo. Sidhani kama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa angekuwepo. Lakini Dr. Samia hataki swala la utimu kwa sababu Majaliwa alikuwa ni waziri mkuu wa mheshimiwa, alienda zake, Mungu amuhifadhi huko aliko. Lakini Dr. Samia kwa heshima na busara, na aliwaonyesha mapenzi ya dhati wote kwamba yeye hataki utimu, anachotaka ni kutengeneza Tanzania, wote tushirikiane. Mimi nawashukuru wote waliokubali, wakiwemo kina Makamba, wakiwemo kina Make katika timu Magufuli, Makonda naye ni timu, walisema ni timu Magufuli, ametoka kwenye timu Kikwete. Kwa sababu Makonda alianzia UDC kipindi cha Kikwete, akapata ukuu wa mkoa kipindi cha, wakasema Makonda tayari ni timu nani? Ni timu Magufuli. Kwa mama hawezi kuarudisha timu Magufuli. Jamani, haya maneno yanatoka wapi? Tanzania tukisema tuende kwa makundi hatuwezi kufika. Ndio maana Dr. Samia ni mtu ambaye anawaza mbali, hakutengeneza utimu. Kama kuna watu watamwekea vifundo fundo, Mungu atawaadhibu tu. Lazima awaadhibu. Kwa hapa najaribu kidogo kuelimisha tupate kuona Dr. Samia Suluhu Hassan kama tunamsifia, tumsimsifie kwa minajili ya makundi. Tumsifie kama ni rais mwenye muunganyiko. Hajaleta muunganyiko tu, Rais Samia hajaleta muunganiko tu peke yake kwenye Chama tu cha Mapinduzi, ama hajaleta muunganiko kwenye vyama vya siasa. Ameleta muunganiko kwenye vyama vya siasa vyote. Kwanza kuwa na umoja wanasiasa wote, kuwapa uhuru wa mikutano, yani kila kitu kakiachia. Alivyotoka kule akaja ndani ya chama chake mwenyewe ambacho yupo, ambacho yeye ni mwenyekiti, akaona avunje makundi yote yanayojiita timu nani, timu nani, timu nani, timu nani. Maana ilianza Sukuma Gang sijui, ikaja Msoga, watu wakaanza kuita daktari ya Mheshimiwa Kikwete wanaita Msoga, wakaja wakiita Makunduchi Gang, naye Makunduchi na Kizimkazi. Maana huko sisi ndio tunasikia. Lakini mimi nikasema hawa watu wanajaribu kuzungumza haya maneno, lakini ukiangalia kiuhalisia, Dr. Samia kamrudisha Nape, kamrudisha Mzee Kinana, kamrudisha nani? Hawa si wasema timu Msoga. Tukija katika timu nyingine tunamuona Dr. Samia yupo na Waziri Mkuu, yupo na Doto Biteko, yuko na Bashungwa. Naye mwenyewe kwa sababu zote hizo kote huko alikuwepo, ushanifahamu? Aya, kashamuunganisha yule, kashamuunganisha yule. Tukiangalia naye mwenyewe, halafu yeye mwenyewe binafsi kwamba hana timu kusema kwamba hii ni timu Samia, timu nani, timu nani, hilo jambo yeye ameliua. Kwa hiyo Mimi hapa ujumbe huu kwanza, na imani kunielewa mtachukua wakati kidogo baadhi ya watu, ila wengine washanielewa. Lengo letu ni nini? Tunapotaka kuipongeza serikali tuipongeze kwa kuwaheshimu watu. Tusimkashifu mtu. Ila tukiona mtu kamkashifu Dr. Samia Suluhu Hassan, basi na sisi hatuna budi tukimkashifu sio mbaya. Musiba alijichanganya akaanza kuwakashifu wazee kwa kuona anapokuja kiongozi. Mimi mfano Dr. Samia kaja, nikaona kuna ubora kwenda kuelimisha Watanzania bila kuwatusi watu. Una ubora kwenda kuelimisha Watanzania bila kuwasema vibaya, yani kuwahalasi watu, kuwatukana. Niona ni bora, kwani kuna watu ambao wamkosea Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugai alipozungumza kauli yake, nilimwambia tu alijiuzuru kwa kulinda heshima yake, na kweli kauli alisikiliza, alijiuzuru kwa kulinda heshima yake. Ilipotokea jambo la Chongolo, sikuamini kama anaondoka na sikuzungumza chochote sema ni kibaya. Nikasema Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mwenye maamuzi. Lakini bahati nzuri Dr. Samia hakuliingilia kati. Barua iliandikwa, mwenyewe akajiuzuru. Dr. Samia mtu kaomba kuridhia, akaridhia. Nani? Chongolo akaridhia kujiuzuru. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumsema Chongolo, nilikuwa na uwezo wa kumsema nani, lakini nawasema kwa sababu gani? Alafu hawa mimi nawaheshimu kwanza kiutu uzima wao, na kwenye taaluma yangu mimi nilishi kipindi wao ni wakuu wa wilaya, kama Chongolo kipindi mkuu wa wilaya nishahudhuria kwenye kazi zake. Makonda kipindi mkuu wa mkoa nishahudhuria kwenye kazi zake. Ziara labda za Nape nishaikwenda, ziara sijui na yani nishafanya nao kazi wote. Hata Musiba hao watu sio kama hakufanya nao kazi, ila alijisahau kwa kuona kwamba utawala ule hautotoka. Hakuna utawala ambao hautoki. Hata Dr. Samia atatumikia muda wake, utakapofika atawachia ungo watu wengine. Ila anachokifanya sasa hivi Dr. Samia amefanikiwa kwa 100%. Amevunja makundi. Katika serikali kavunja makundi, ndani ya chama chake kavunja makundi. Hata kama kuna watu wanajaribu kutengeneza makundi, kama wapo, kama kuna watu wanajaribu kutengeneza makundi, kwa Dr. Samia hawatafanikiwa kumtengenezea makundi. Ili niwaambie uwazi. Msemjua Dr. Samia, nawaambieni ukweli, ni mama mmoja mpole sana. Ni mama mmoja msikivu sana. Lakini akikubadilikia utasikia anacheka tu hivi. Anacheka tu hivi. Lakini kilichopo, kwa sababu Dr. Samia hampendi mtu mwenye kuvunja kitu kinachoitwa umoja. Hapendi mtu mwenye kuvunja umoja. Ili uwazi. Kwa sababu tunamuona ni namna gani anavyounganisha umoja. Dr. Samia hapendi mtu mwenye kutoa maneno huku akapeleka kule kwa lengo la kubomoa. Hayo mambo ndio muyafanye yeye akishaacha, akishamaliza jukumu lake. Na sidhani kama yeye kama kiongozi wa nchi atapendelea yeye atokee hayo baadaye, hata kama yeye atakuwa sio kiongozi tena, kashamaliza muda wake mwaka 2030 huko. Kikubwa kwa cha kukisema ni kitu gani? Wanaharakati tunaisemea serikali. Tuisemee serikali yetu, tuwazungumzie viongozi wetu kwa wema. Tusijaribu kuwakashifu watu wote. Na mimi kama kuna mtu nilimkashifu, ulimi huwa hauna mfupa. Kuna muda huwa tunazungumza hata sisi tukiwa na jazma huo. Unashua kamera lakini unaropoka tu. Hayo yapo katika binadamu. Ili maisha yatimie lazima. Na kuna watu, huu nipeleke tu ujumbe. Na maana nimeshaeleweka kwa upande wa Musiba yaliyokosea, na nishaelewesha ili twasi timu Magufuli, timu Kikwete, timu Soga, timu Kizimkazi, zote nimeshazielewesha. Ushanifahamu? Ila nataka nije, unajijua mimi sijui ni nani, ila nazungumza kutoka ndani ya moyo. Niseme tu kwamba kuwa kiongozi haimaanishi kwamba wewe ndo, yani kuna mtu mmoja nimesikia akinizungumzia kwamba nani kampa kibali cha kuweza kuzungumza, alafu nasikia ni kiongozi, sijui ni kiongozi, si ni nani, sijui katika wilaya, lakini sio mkoa na sio wilaya ambayo nipo, ni kiongozi, sijui ni nani, ila napeleka ujumbe. Wewe kama unaona hii kazi unaofanya mimi si kazi, naomba ukae kwenye kamera. Tena wewe ndio unakula mshahara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nenda kalipie vipindi kwenye chombo chochote cha habari.
Au chukua hata hiyo simu yako jirekodi, afu tuma viclip uone kama hii kazi ni ndogo. Wewe unalipwa mshahara na serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuteua huko kwenye hiyo nafasi. Hakuna chochote ambacho unachokizungumza ambacho kumtetea Mheshimiwa Rais anapotukanwa na watu, kumtetea Mheshimiwa Rais na watu wanapomzungumzia vibaya. Umekaa alafu unanipiga vita mimi, eti mimi nisimzungumzie Dr. Samia Suluhu Hassan eti kisa ni wewe. Wewe umelamba uteuzi, shukuru Mungu, riziki yako imekuja. Na mimi ninachokifanya nalinda hata ajira yako wewe. Wewe uliteuliwa wewe. Mimi nalinda ajira yako. Nalindaje ajira yako? Wakati watu wanamsema Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi najitoa muhanga kwa ajili ya wewe. Wewe unanisema mimi vibaya wewe. Sijui ni nani, ila taarifa zote nimeshazipata. Kipindi watu wanamsema vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunampa moyo Dr. Samia Suluhu Hassan, endelea kufanya kazi mama. Hatuko kwenye mfumo wowote. Sipo kwenye mfumo wote. Silambi hata shilingi 100, Mungu shahidi. Hata leo nikate pumzi hapa, sijawahi kulamba hata shilingi 100. Yaani mimi ninachokifanya, najitoa jasho, natumia pesa yangu, natumia nguvu yangu, namtetea Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumtetea Dr. Samia Suluhu Hassan, natetea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mawazo na maoni yangu, nikizingatia taratibu na sheria zote. Na ninapotetea ili jambo, usifikiri masi mimi sitizamwi, watu wananiangalia na watu wananiona. Msimwalike kwenye kazi, nisialikwe kwenye kazi. Riziki hunipangii wewe. Hata usiponialipa kwenye kazi zako, mimi kwani nina shida gani? Ninaamini mimi katika imani yangu, moyo wangu naamini kitu hicho kimoja. Nitapata riziki, iwe kwa shida na raha, mpaka siku ambayo itakatika riziki ni siku yangu ya mauti. Kwa hiyo bado huwezi kunichanganya. Alafu najaribu kukuonea kitu kimoja. Mimi nikisema siku nikufuatilie nikujue na nikakutaja jina, unaharibikiwa na kazi kwa sababu unaonekana una ushirikiano mwema na wananchi. Wewe ni kiongozi, tunakuona unapanda bajaji. Kwa ni rahisi wewe kesho na kesho. Watu wananiambia kesho na kesho kutwa kuna jambo la siri. Unajua serikali iliwatengenezea viongozi wateule utaratibu na maisha ya kuishi, na hili nilizungumze, nikumbushe serikali yangu. Lakini viongozi hawa baadhi yao wamekuwa wakiuchukia ule mfumo, wanataka waishi kama mimi ninavyoishi, wanataka waishi kama mwananchi wa kawaida anavyoishi. Hii ni hatari kwao, kwa sababu kiongozi wewe una siri nzito za serikali. Kuna watu wanaweza wakakukamata kwa kutaka kujua tu sehemu ndogo sana ambayo wewe kwako unaona kama ni sehemu ya nini, haina maana. Kwa turudini kwenye mfumo, tuache kupanda mambo eti wewe kiongozi nasikia unapanda bajaji. Sijatajiwa jina, ila mambo unapanda bajaji. Hutaki gari ya serikali. Unajitengenezea nini? Alafu ni kiongozi ulioteuliwa. Alafu unanipiga mimi vita, anaongea ongea nini huyo? Ninakuhifadhi na niliwaambia msinitajie jina, maana mkinitajia jina naweza nikamchana kabisa. Naweza nikamtaja na jina kabisa. Niliwaambia msinitajie jina huyo mtu. Mkinitajia jina huenda nikaharibu riziki yake, japokuwa mimi sina uwezo wa kuharibu riziki ya mtu. Na hiyo siwezi, hata kama ni unanisema kwa ubaya, siwezi kukuharibia riziki yako hata siku moja. Watu wakasema tukupe na sauti zake. Kwa nini na wewe unampongeza Dr. Samia? Nani kakupa hilo jukumu? Mimi natoa maoni, elewa. Wewe ni kiongozi mkubwa, acha kuhangaika na sisi misisimizi. Mungu wewe kakuteua, umeteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, umekaa hapo, utuhudumie sisi. Leo unaanza kuanzisha vita na mimi, umeacha kazi za kufanya, unaanza kuhangaika na mimi. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kuna watu wananifatafata, sijajua ni watu wako au ni vipi.
Nilishawahi kufuatwa mara kwanza ofisini kwangu, mtu akaingia, na hii taarifa kuna sehemu ishazifikisha tayari. Nilipomwambia mko na kamera, ndo akakimbia. Sijajua kwa sababu kwa minong'ono hii kwamba nahisi kama unataka kunitengenezea shoti, iwe ni wewe, hata kama usipokuwa ni wewe. Ila kitengeneza shoti mwisho wa siku watu watajua ni wewe. Mimi sikufichi, niliwaambia wazi kwa sababu naijua. Msinitajie jina lake. Mkinitajia jina lake, mwisho wa siku mimi nitakuja kufumua kila kitu. Nilikataa nisitajie jina lako, ila nilielezewa kila kitu. Umekutwa unapanda bajaji, wewe ni kiongozi mkubwa. Upande wa pili umekutwa unatembea kwa miguu, vyote tunavijua. Umepewa nafasi na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuache tuwazungumzie. Niache nimzungumzie Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Ili na wewe uendelee ugali wako kuwepo. Mimi sipati chochote. Kuna wakati nafanya hii kazi nasema, hii kazi mbona ngumu sana. Kwanza inaninyima uhuru, hilo lijue. Natembea kwa shida, natafuta riziki kwa shida. Hii kazi, msione kama ni kazi nyepesi. Na watu siku zote wananiambia, bwana kuwa makini. Yaani maisha naishi natetea kwa ajili ya kuweka usawa. Watu wanakanyaga sasa. Wewe ndio kama maana unataka Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kusemwa? Unataka Dr. Samia Suluhu Hassan asipate watetezi? Hivi kweli naingia akilini? Kiukweli mimi niseme tu kwamba nimeumia sana niliposikia hizo taarifa. Ila niliwaambia tu wale vijana kwamba naomba msimtaje jina. Mkimtaja jina mimi ni binadamu, si ni binadamu. Na nimpo siku ndo kama hivi. Ila ujumbe huu na imani utaupata. Kutoniita kwenye kazi kunipotezea riziki hata siku moja. Nitamtetea Dr. Samia usiku na mchana, labda viongozi wa juu tena kwa uthibitisho nijiridhishe. Niambie bwana sasa hivi acha, nitaacha. Niambiwe acha, nitaacha. Ila si wewe, kwa sababu nyinyi hamtembei, sisi ndo tunatembea. Mimi nilishamwambia hata kiongozi mmoja, ofisi yako hiyo, ofisi yako unaomiliki. Nishakumwambia kiongozi mmoja hivi, hiyo ofisi yako haina taarifa kama nilivyokuwa na taarifa mimi nyingi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi ni mtu ambaye naingia kila sehemu. We taarifa unasubiri ambazo taarifa tayari ni edited. Unasubiri taarifa za kuletewa. Mimi ninatembea kama hiyo migogoro ya ardhi, najua vyanzo mpaka mwisho. Kama kitu fulani najua mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana nikamwambia akija mwingine mimi siwezi kuja. Kwanza natengeneza ugomvi mimi na baadhi ya watu wananifahamu. Nimehudhuria migogoro mingi ya ardhi, najua kumbe hapa hivi na hivi na hivi, kumbe hapa huyu ndo anakuwa, huyu anafanya hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku unakaa kimya, unafunga zako mikono, maisha yaendelee, siguse ya watu. Kwa hiyo nilimwambia kiongozi mmoja hivi, mimi najua vitu vingi kuliko hiyo ofisi yako. Nilimwambia, akaniuliza kwa nini? Narudia tena ili nikufahamishe wewe ambaye unanipiga vita mimi nisimzungumzie Dr. Samia. Alafu umeteuliwa juzi tu, uteuzi wako hata miezi mingapi hata haina. Watu wengine mna roho mbaya. Tufikie hatua tuheshimiane, kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzake. Hata kama mimi sina thamani kwako, hata kama sina thamani ya aina yoyote, lakini heshimu kile ninachokifanya. Hata kama mimi najipendekeza, hata kama mimi nafanya nini, basi niache. Wewe kupata nafasi ya kujipendekeza, umeteuliwa tu umeingia mwa. Na mimi siongei haya kwa lengo la kutaka kuteuliwa, labda nikwambie tu ukweli, nazungumza kwa nia ya dhati. Ningekuwa nataka kuteuliwa mpaka sasa hivi ningekuwa nishakata tamaa. Tokea Dr. Samia Suluhu Hassan kaingia ni mwaka wangapi? Mimi nafanya hii kazi, huu ni mwaka wa pili, na kama miaka na Dr. Samia anapokwenda kwenye uongozi wake. Kwa hiyo tufikie hatua tuheshimiane, tusitishane. Wewe kama kiongozi simama kwenye nafasi yako, mtetee rais, simamia vitu alivyokupa Mheshimiwa Rais, wasaidie wananchi wanaokuja kwenye ofisi yako. Si kuhangaika na Bwana Ahmed Kombo eti akija msimpe kazi huyo.
Utahangaika na mimi mpaka lini? Mimi unanipa kazi si wewe, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeshusha baraka. Ndio nilikuwa namwambia, hata kuna vipindi nilikuwa navifanya vya musiba, namwambia usiangalie, usidharau kesho ya mtu. Wewe unaweza ukanidharau mimi, sawa, una haki. Sikufikii kwa kipato, sikufikii kwa lolote. Una haki ya kuzungumza, lakini niseme tunashukuru kila kitu anachoa Mungu. Mimi sina haki ya kuhukumu wala wewe huna haki ya kuhukumu. Mdomo kazi yake ni kuzungumza, ndo maisha jinsi yalivyo. Lakini mtetea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nitamtetea.